Mwanaume malaya wewe. Achana na maisha yangu.
Huyu mtu ni wa kunibusu mimi na nikiwa nimelala.
Naomba funguo za ofisi.
Asante.
Nisamehe please Melissa. Unajua siko malaika, naweza kosea. Bila Melissa siwezi. Bila wewe siwezi kabisa. Nisamehe. I'm sorry.
Sikiliza Baraka, nikwambie. Huwa hauwezi badilika. Huwa ni kama mtoto mdogo. Ukikatazwa kitu unaendelea tena tena kukirudilia. Achana na maisha yangu. Endelea na maisha yako wewe mwenyewe. Nimekuvumilia mpaka nimechoka. Sasa niache na maisha yangu, niende na maisha yangu, unanielewa?
Mateso ya bubu, haya ndo mateso ya bubu. Ah, mateso ya bubu, ando mateso ya bubu. Yeah.
Mume wangu umerudi?
Nimerudi kitambo kabisa. Unajua kama nilirudi mpaka nikajiazima mpanga kwa jirani ili niende nikaangalie mazao. Nimekusubiri ili nibadilishe mavazi. Hivi unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu. Alikuwa ananifungia nywele.
Lakini mke wangu, kiukweli unanikosea sana. Yaani unanikosea sana. Umetoka kusuka nywele wakati naona kabisa nywele hazijaguswa hata kidogo.
Unataka nini katika maisha yangu? Unataka moyo wangu ama unataka nini? Kila siku unachepuka, kila siku unachepuka. Bakia na yule mwanamke ambaye ulikuwa naye. Unataka nini? Nimekupatia kila kitu katika maisha yangu, lakini hutosheki wewe mwanaume. Mwanaume malaya wewe. Achana na maisha yangu.
Hatukukutana hivi, oh, watu wachane hivi, oh, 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 baby, hatukukutana hivi, watu wachane hivi, oh, baby, oh, unaniumiza, unaniumiza, umeuzima mwanga, nimekuwa kama mwanga, kutwa kukutafuta, ah, umenitenga, umeniacha.
Hivi Bwana Richard, una shida gani? Huu ndio muda wa kuripoti kazini?
Kweli bosi, samahani. Jana ulinipatia kazi ngumu, ndio imesababisha nikuje muda na nishakwenda.
Uzembe wewe. Kazi gani? Hivi unajua ni hasara kiasi gani umenisababishia? Kwa nini unataka kuchanganya mambo ya nyumbani kwako na mambo ya kazini? Hivi unajua leo tulitakiwa kusukuma mizigo Kampala ambayo inatakiwa ifike Tanzania, na sasa wawekezaji wamesitisha mpango kabisa, kisa sababu ni yako. Ni lini utabadilika? Hebu jaribu kuwa mfanyakazi.
Samahani bosi, wala halitaweza jirudia.
Hapana,
Sikiliza mke wangu, wewe niongopee kama unavyotaka tu. Unanikosea sana sana tu. Njoo nifungulie.
Karibu ndani mume wangu.
Baby, unajua kuna kitu kidogo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani tena mume wangu?
Unajua mwanaume akiwa anataka kuvaa mkaba inakuwa ni lazima uzungushe. Unazunguka we, lakini mpaka unafika kwenye kichwa chake. Unajua mvua unaweza ukanyesha tena majiwe kabisa, lakini itafika wakati huu mvua yani unakucha. Kwa hiyo naweza kukushauri kama mume wangu, fanya ufanyavyo, lakini jua kuwa na kutizama na kuangalia.
Kwa kweli mume wangu nisamehe, sitarudia tena.
Mimi siwezi kukubali kitu kama hiki, kwa sababu yeye ndio akuchelewa tu kila siku, every day, kila siku yeye ndio akuchelewa tu. Ile kitu haiwezekani boss, kwa sababu mtu mmoja kampuni inakosa milioni 10, haiwezekani boss.
Ni kweli kabisa Bwana Richard, this is too much. Naomba funguo za ofisi.
Bosi, usifike huko. Samahani bosi.
Naomba funguo za ofisi.
Kwa kweli bosi, samahani. Funguo nimesahau nyumbani.
Shit! Ni upuzi gani? Bwana Samuel, naomba uandamane na yeye, mguu wako mguu wake, mpaka nyumbani kwake, Ukaniletee funguo za ofisi. Sawa bosi. Na wewe Richard, kuanzia saa hii hauna kazi tena ofisini kwangu.
Ah, bosi. Samahani bosi.
Hamna cha samahani, nimeshasema ndo sikutaki. Nadhani nimeeleweka. Twende bwana, unipe funguo.
Baby, niko na jambo la kukuambia.
Wewe nakujua. Ukiwa na jambo lako tu ndio unaanzaga haya mambo yako. Niambie.
Baby, nilikuwa nataka kukuambia, nataka kubadilisha nywele.
Sijamaliza hata wiki hivi jamani.
Baby, nazeeka.
Okay. Mimi ninachokifanya au kazi ninayofanya nafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo ni lazima nikuhudumie. Ndio kazi ya mwanaume kwenye dunia.
Asante.
Asante pia. Mimi nadhani acha nipumzike kidogo ili nipate nguvu za kuelekea kule maporini.
Baby. Basi tupumzike wote.
Haya, unajisikia vibaya.
Funguo. Hapo sawa. Ila uzingatie sana.
Unataka mpeleka wapi? Eh? Mume wangu. Nachoka, nachoka, nachoka kabisa.
Ah, mke wangu. Kuna nini?
Mume wangu, huyu mtu ni wa kunibusu mimi na nikiwa nimelala. Ishatokea siku atakuja kunibaka. Kabisa mimi simpendi, afukuzwe.